Sana bwana mhariri, nataka kusema kwamba leo tariki 10 mwezi wa kwanza mwaka huu tunao gouvernement provincial ya Sud-Kivu ilikuwa na neno fupi ya kuelezea population kufuatana na opération zenye tulifanya kwa hii juma iliyopita kwa kugombanisha uchimbaji madini kiholela ndani ya jimbo letu la Sud-Kivu. Nataka kukumbusha kwamba kisha mheshimiwa liwali Profesa Jean-Jacques Purusi Sadiki kukamata madaraka ya jimbo letu la Sud-Kivu, aliweza kukamata shurti fulani fulani za kukataza uchimbaji madini kiholela hapa kwetu ku Sud-Kivu. Kisha kukamata hizo hatua, alibaki kuomba kila yeyote ambaye anaintervenir mwa hiyo secteur apate kujiconformer ku masheria za nchi yetu ya Kongo kuhusu uchimbaji madini. Imeonekana kwamba katika jimbo letu la Sud-Kivu tunakuwa na masociété mingi, tunakuwa na macoopérative mingi zenye kuintervenir mwa hiyo secteur, lakini wengi wanachimba kiholela. Wakati wa kuchimba hawaheshimu shurti yoyote, na kwa hiyo jimbo letu na population yetu tunabaki kuwa baperdant mwa hiyo exploitation. Inaonekana kwamba population ya Sud-Kivu inaendelea kubakia maskini et pourtant tuko na ma minerais za mingi au na madini za mingi hapa kwetu Sud-Kivu. Ndiyo maana Mheshimiwa Liwali Profesa Jean-Jacques Purusi Sadiki, sawa vile nitoka kusema, alikamata hatua kubwa ya kusema anataka pambana na hiyo uchimbaji madini kiholela ndani ya province yetu ya Sud-Kivu. Kwa kuhimiza hiyo mradi, aliweza kuorganiser maopération mbili juma iliyopita. Opération ya kwanza iliweza kupermettre maservice zake kukamata watu 14 wa kutokea nchi ya China, na wale watu walikuwa wakichimba madini kiholela ndani ya province ya Sud-Kivu katika territoire ya Walungu. Na wakati aliwahi kuwakamata, aliannoncer kwa population yetu mzima ya kwamba wale watu inatakana wapate kulipa, inatakana wapate kuadhibiwa na warudishe province kwenye madroit zake. Lakini kwa mshangao mkubwa, bila yeye kumuuliza kitu chochote, tulipata habari kwamba wale wa Chinois wenye walifungiwa walikuwa renvoyés clandestinement mu nchi yabo ya Chine bila sisi kujua, sawa vile ba autorité ku niveau ya province. Na watu wa DGM ambao waliweza kufanya hiyo kitu, Mheshimiwa Liwali alisema kwamba haiwezekani tuendelee vile. Inaonekana kuwa kuna kuwa trafic mingi zenye zinafanyika nyuma ya hiyo ma uchimbaji zenye zinafanyika ngambo na ngambo mu province yetu. Kisha hapo tuliweza kuorganiser opération ya pili, na hiyo opération tulibana wengine wa Chinois watatu, na wale wa Chinois watatu walikuwa na masac, na kati ya hizo masac zimoja zilikuwa ndani makuta, yani brique munane za mapièces ya $100, ya dola 100, na kila brique ilikuwa na dola 50,000. Hizo brique munane wakati waliweza kuzisabia zimeonekana kuwa ni dola 400,000 wala $400,000, na mwingine sac umekuwa malingots d'or, na hizo lingots wakati waliweza kuzisabia zimeonekana kwamba zinaenea lingots d'or 10. Kisha mheshimiwa liwali kupata hiyo ripoti, aliweza kualerter na kuinformer ma service compétent. Hizo ma service compétent, c'est notamment parquet général yetu hapa Bukavu. Wakati alipata hizo mainformation, akasema tutumike pamoja, kwa kuwa mheshimiwa mkuu wa nchi yetu ya Congo, Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, alikuwa akifuatilia kwa makini kila kitu, na mheshimiwa liwali alikuwa akimjulisha kila mara namna gani bitu inaendeka. Mheshimiwa liwali aliweza kamata hatua ya kutuma wale wa Chinois tatu wenye walikamatika pamoja na dossier complet ya instruction yenye ilifanyika ku niveau yetu, sababu mheshimiwa liwali ni OPJ ya compétence générale. Wakati tulimaliza hiyo dossier, tukaituma kwenye parquet, na jana tariki 9 hii mwezi mwaka tunayo, mheshimiwa liwali aliweza kufikisha wale watu mbele ya sheria. Tunangojea gisi sheria itaazibu wale watu na kurudisha province yetu kwenye madroit zake. Hizo malingots d'or na hiyo makuta yenye waliwakamata, kwa kuchunga décision yenye kutoka kwenye justice, ilipendelea mheshimiwa liwali kukamata hatua ya kwenda kuwekesha hizo makuta kwenye Banque Centrale du Congo, na hizo madini zenye tulikamata, yani ile 10 lingots d'or, tuliweza pia kuiconsigner ku CEC, yani centre ya expertise, évaluation na certification ya masubstance minérale na précieuse na semi précieuse. Kisha hapo mheshimiwa liwali pamoja na gouvernement provincial yake aliweza kusema kwamba ni ya lazima sana kukataza wale watu wakuwe wenye ma mouvement citoyen, wakuwe wengine wa acteur, ikuwe wa société civile wala wengine wenye wako wakitaja majina za wakuu viongozi ku niveau ya Kinshasa, eti wao ndo wako nyuma ya hiyo uchimbaji madini kiholela. Mheshimiwa liwali amekataa totalement ya kwamba hiyo maneno haijui, sababu résultat yenye amepata ni fruit ya accompagnement yenye alipata kutoka kwa mheshimiwa mkuu wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Amesema kwamba nitete hiyo appui na accompagnement ya mkuu wa nchi hangelifikia kwa hii niveau yenye amefikia. Ndiyo maana ameomba watu wote wenye wako wakijipendeza kusema maneno yenye haina maana, yenye haina halali, anawamettre en garde. Pia anawaonyesha kwamba imputation dommageable iko fait infractionnel yenye kila mtu mwenye iko lésé anaweza kusaisir sheria ili wapate kuadhibu kila yeyote mwenye anautiliser jina ya mwingine bila sababu. Kwa kumaliza, mheshimiwa liwali na gouvernement yake wamependa kujulisha population yetu ya hapa ku Sud-Kivu mu materritoire zote, Kinshasa na ingine nafasi ku diaspora, ya kwamba province ya Sud-Kivu ni province yenye inakaribisha watu wote, sababu kabila zote zinaishi Bukavu bila shida yoyote. Pia inasema kwamba gouvernement provincial yetu inasema kwamba uchimbaji madini katika nchi ya Congo na katika province ya Sud-Kivu inaitikiwa, lakini kila société wala entreprise yenye inataka kuchimba madini mu Sud-Kivu, d'abord tunaikaribisha, lakini tunaiomba ipate kuheshimu shurti na kanuni za nchi yetu ya Kongo kuhusu uchimbaji madini munjia safi. Mheshimiwa Liwali amegusia kusema kwamba madini yenye inachimbiwa katika province ya Sud-Kivu inapashwa bénéficier ku Wakongomani wenye kuishi ku Sud-Kivu, ili tupate kurompre na hiyo paradoxe ya kusema kwamba tunaishi katika province yenye kuwa tajiri lakini population yake inakuwa maskini. Kwa mwisho, Mheshimiwa Liwali anasema kwamba kila société, kila entreprise, ikuwe ya droit congolais, ikuwe ya droit étranger, yenye inapenda kufanya hiyo kazi ya uchimbaji madini hapa kwetu, kunakuwa madroit, kunakuwa mataxe, kunakuwa un certain nombre ya ma exigence préalable zenye wanapashwa kuremplir, notamment hiyo nilikuwa nikisema responsabilité sociétale ya maentreprise banapashwa kuiheshimia, paske mule ndani njo munakuwa cahier de charge, mule ndani njo munakuwa élaboration ya étude ya impact environnemental, munakuwa plan de gestion na restauration. Pia Mheshimiwa Liwali alisema kwamba kisha kupata hiyo instruction ya kutoka kwa wakuu viongozi Kinshasa, aliweza kuremettre officiellement hiyo dossier kwa mikono ya sheria yetu ili ipate kufanya kazi yake. Na kwa mwisho, Mheshimiwa Liwali na gouvernement yake wanapigia accent kwa Mheshimiwa mkuu wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na familia yake, wenye kila mtu aliweza kuonesha appui yake na accompagnement yake kusudi tufikie kwa hii niveau. Na mheshimiwa mkuu wa nchi amehakikisha kwamba wale watu wote wenye waliweza kuintervenir mwa hii uchimbaji madini kiholela wanapasha azibiwa kufatana na kanuni za Kongo. Ndiyo maana sisi kama gouvernement provincial tunapigia sana baba wa nchi mikono na tunamwomba aendelee kutusapoti katika makazi tunazotenda hapa kwetu Sud-Kivu. Kwa kumaliza, Mheshimiwa Liwali Profesa Jean-Jacques Purusi Sadiki alionyesha kwamba yeye pamoja na gouvernement yake pamoja na population yote ya Sud-Kivu wanaendelea kusapoti mheshimiwa mkuu wa nchi Baba Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa maeffort zote zenye anaendelea kufournir kwa kumaliza vita yenye kuwa katika est ya nchi yetu, ili tuone namna gani nchi ya Congo DRC inaweza kurudilia kwa njia ya ujenzi wake na development. Hiyo ndo maneno kidogo yenye tulikuwa tukisema tujulishe population yetu na kuiomba iendelee kusapoti mheshimiwa liwali, sababu iko résolument engagé kusema hizo minerais ifo zinatuprofite, kusema hii province inapashwa jengewa na kwenye tunapashwa tosha makuta ya kufinancer maprojet za développement ni mwa ile secteur minier, na hiyo masociété yote yenye kutumika ndani inapashwa kujiconformer kwa zile manormes pour que Sud-Kivu igeuke sawa zingine ma province zenye zina compter totalement ku secteur minier sawa gisi poumon économique ya relance. Aksanti sana.